Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kupitia mradi wa PenPlus imependekeza kupeleka huduma za kibingwa kwa magonjwa yasiyoambukiza katika hospitali za wilaya nchi nzima ili kuboresha afya ya jamii na kupunguza athari zinazotokana na magonjwa yasiyoambukiza. Hayo yamesemwa mkoani Morogoro katika kikao kazi cha kupokea na kujadili matokeo ya awali ya utafiti wa mradi wa PenPlus kuhusu magonjwa yasiyoambukiza uliofanyika katika wilaya mbili za Kondoa na Karatu, ambapo lengo kuu la kikao hicho ilikuwa ni kujadili mapendekezo ya maboresho ya mfumo wa utekelezaji wa mradi wa PenPlus ambao NIMR imekuwa ikiutekeleza. Akizungumza wakati akifungua kikao hicho, mkurugenzi mkuu wa NIMR Profesa Said Aboud amesema mradi wa PenPlus unatoa fursa ya kubadilisha mtazamo wa utoaji huduma katika vituo vya afya ngazi ya msingi na kutoa msaada zaidi kwa ngazi za jamii.
Mradi huu wa PenPlus madhumuni yake makubwa ni kuangalia kama tukifanya mafunzo, tukijenga uwezo, tukiwaelimisha wananchi katika hospitali za wilaya, tunaweza tukatoa huduma na kupata matokeo mazuri na yanayofanana na yale ambayo yanapatikana kwa kutumia hospitali za rufaa za mkoa, za kanda na za taifa. Tumejionea kwamba matokeo ya haya ambayo yamefanyika yanatia moyo na yanaonyesha wazi kwamba tukigatua hizi huduma na kuzishusha kwa wananchi katika ngazi ya wilaya, tunaweza tukatoa huduma nzuri. Huduma hizi zinaweza zikawafikia wananchi, tunaweza vile vile tukapunguza gharama, lakini vile vile wananchi wakaweza kuzifikia hizi huduma kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine tumeona hapa kwamba mwananchi anapewa rufaa ya kwenda kwenye hospitali ya mkoa, hospitali ya kanda, anashindwa kwenda kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo tukiweza kuzishusha katika ngazi ya wilaya na kuwashirikisha wananchi kwa kuwaelimisha, basi kunaweza kukawa na manufaa zaidi. Jukumu la NIMR ni kufanya utafiti, lakini matokeo ya utafiti yanakuwa na manufaa zaidi pale ambapo yanaweza kushawishi maamuzi, yakashawishi mabadiliko ya sera, yakashawishi na kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi.
Aidha, mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali kutoka Wizara ya Afya, Dr. Omari Ubuguyu amesema jamii ina uhitaji mkubwa wa huduma za magonjwa yasiyoambukiza katika ngazi ya halmashauri.
Kuna uwezekano mkubwa sana, hasa baada ya kupata matokeo ya tafiti zilizofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR katika maeneo hayo. Matokeo ya awali yanaonyesha kwamba kuna mafanikio makubwa ambayo yamepatikana na imeweza kutuonyesha misingi ya namna ya utekelezaji ambayo inaweza kufanikisha utekelezaji wa mradi huu. Kwa namna ambavyo imewasilishwa na kwa namna ambavyo imetolewa ushuhuda na watoa huduma na wagonjwa, ni dhahiri kwamba upanuzi wa huduma hizi katika maeneo mengine ya nchi yetu ni muhimu na unahitajika kufanyika kwa haraka zaidi. Kwa umoja wetu tunaonyesha kwamba hili jambo linawezekana na ndani ya kipindi kifupi tuna uwezo wa kuzifikia halmashauri zetu zote na kuhakikisha kwamba angalau hospitali zote za halmashauri zina uwezo wa kutoa huduma. Si rahisi kukamilisha zoezi hili ndani ya mwaka mmoja, lakini tunaamini ndani ya kipindi cha miezi 24 mpaka 36 tutakuwa tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufikia angalau 90% ya hospitali zetu zote za halmashauri na pia kutoa baadhi ya huduma hizi katika vituo vya afya katika maeneo ambayo yana uhitaji zaidi.
Naye mkurugenzi wa taarifa na kurekebu tafiti kutoka NIMR ambaye pia ni mtafiti kiongozi wa mradi huo, Dr. Mary Maige amesema
Lengo kuu la utafiti huu lilikuwa linaenda kuangazia changamoto ambayo wanakutana nayo wagonjwa wenye matatizo ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Kama tunavyojua, haya magonjwa ni ya muda mrefu.
Na kwa kipindi kirefu huduma zao nyingi walikuwa wanasafiri umbali mrefu kuweza kupata huduma za kibingwa na huduma ambazo zinahitaji uweledi zaidi kwenye hospitali za mikoa, hospitali za kanda pamoja na hospitali za taifa. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni wengi walikuwa wanashindwa kumudu, hata kama gharama zilikuwa zinatolewa kwa unafuu kwenye hospitali, lakini kulikuwa na gharama nyingine ambazo familia zilikuwa zinashindwa kuzimudu, lakini vile vile muda ambao ulikuwa wanahitaji kutumia pia ulikuwa unawasababishia hasara kwenye kazi zao za kila siku. Kwa hiyo wengi walikuwa hata wakipewa rufaa kwenda kwenye hizo hospitali za mikoa, kanda na kitaifa, walikuwa hawawezi kufika au kufikisha watoto wao kuweza kupata huduma hizo. Kwa hiyo kupitia utafiti ambao NIMR umefanya, kilichofanyika ni kuwafundisha na kujenga uwezo wa zile hospitali kuweza kutoa hizi huduma za magonjwa yasiyoambukiza ambazo kidogo zilikuwa zinahitaji watu wenye uwezo mkubwa, zinakuwa kama ni huduma za kibingwa, lakini kuziwezesha hospitali sasa hizi za wilaya kwa kutumia madaktari waliopo kuweza kutoa hizi huduma. Kwa hiyo wamejengewa uwezo wa kuweza kufanya ugunduzi kwa kuwapa mafunzo, lakini vile vile kwa kutoa vifaa na vitendanishi ambavyo vinahitajika kwenye hospitali hizo ili kuweza kutoa huduma thabiti. Na matokeo yameonyesha kwamba hawa madaktari ambao wako pale wamekuwa na uwezo na wafanyakazi wengine wa afya wamekuwa na uwezo wa kuwahudumia hawa wananchi, na tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza rufaa za kwenda kwenye hospitali hizo za juu kwa kiasi cha zaidi ya 80%.
Kwa majina ninaitwa Peter Karoli, ni daktari mtafiti ninayefanya kazi NIMR makao makuu. Kwenye mradi wa PenPlus mimi ndiye mratibu mkuu kwa nchi yetu ya Tanzania, na tumeanza na vituo vikuu viwili. Mradi huu umewekeza katika kitu tunaita mentorship, kwa maana kwamba hawa madaktari na manesi wanaofundishwa hawaishii tu kufundishwa siku moja, lakini mradi umeendelea kuwezesha madaktari bingwa kutoka hospitali za Muhimbili, Benjamin Mkapa pale Dodoma, lakini na KCMC kwenda kila mwezi kwenye hivi vituo kwa ajili ya kuwatazama wale madaktari na kuwaelekeza namna bora ya kumanage hizi conditions.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya Kiruteli Karatu, Dr. Herieli Zakaria, ameshukuru NIMR kwa kuichagua hospitali hiyo kutekeleza mradi wa PenPlus.
Tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuchaguliwa na taasisi hii ya NIMR kutekeleza mradi huu. Hospitali yetu imekuwa mnufaika katika maeneo mbalimbali ikiwemo kupatiwa vifaa tiba katika maabara yetu kwa ajili ya kufanya vipimo ya kugundua matatizo haya kwa wagonjwa wanaotufikia. Lakini pia katika idara ya mionzi tumepata nafasi ya kupata vifaa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Katika idara ya madawa tumepata nafasi pia ya kupokea dawa kwa ajili ya kufanya matibabu kwa wateja wetu hao.
Agnes Michael Epa, mkazi wa Kinihe Karatu, ambaye ni mnufaika wa mradi wa PenPlus, ameipongeza NIMR na serikali kwa kutambua changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza hasa kwa watoto na kuamua kuwapelekea huduma hiyo karibu.
Napenda kushukuru serikali kupitia mradi huu wa NIMR unaoitwa PenPlus. Kabla mradi huu haukutufikia, tulikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa dawa, zile strip pamoja na mashine, lakini baada ya mradi huu kufika, tumekuwa tukipata hizi huduma kwa urahisi na maelekezo makubwa kuhusiana na sukari. Lakini pia tunawashukuru kwa kuwa walituelekeza kwamba wagonjwa wasijifiche, wajitokeze ili kupata huduma hii.
Kwa majina naitwa Rebecca Ibrahim, ni mnufaika wa mradi huu wa PenPlus.
Mimi nachotaka kuwashauri wenzangu ni kwamba wajitokeze tu kwa ajili ya kupewa matibabu, kwa sababu ukipewa matibabu unaweza ukapata nafuu, unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako. Mimi kama mimi nashukuru sana mradi huu wa PEN Plus kwa sababu nimekuwa napata dawa zangu kwa wakati, napata vipimo na sijai kushindwa kufanya shughuli zangu zozote kwa ajili ya kisukari. Lakini pia wewe mwenye kisukari uko sawa na yule ambaye hana kisukari, kwa hiyo usiogope kujitokeza kwa ajili ya kutibiwa. Ukijitokeza kwa ajili ya kutibiwa, unapata nafuu na unafanya shughuli zako na unaweza kutimiza ndoto zako wewe kama wewe. Napenda kushukuru NIMR kupitia mradi huu wa PEN Plus kwa kukuleta Karatu, na pia waupanue huu mradi ili wengine wapate matibabu.
Kikao kazi hicho cha siku mbili kimewakutanisha pamoja watafiti, wakufunzi, watunga sera, wataalamu wa afya, watendaji kutoka TAMISEMI, watendaji kutoka vituo vya afya na wanufaika wa mradi huo. Mradi wa PEN Plus ni mradi ambao uko chini ya NIMR unaofanya utafiti kuangalia namna ya kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za magonjwa yasiyoambukiza kwenye hospitali za wilaya.